Naitwa Mboni Masimba Tajiri, yes, Mrs. Tajiri, lakini leo niko hapa kwa ajili ya kikazi. Ikiwa ni siku ya wanawake duniani, leo mimi Mboni Masimba Tajiri nimeamua kutoa zawadi very special. Najua kitu ambacho watu walikuwa wamekimisi, kwa hiyo naomba niwaambie tu rasmi, The Mboni Show imerudi. Zile harakati zangu nilikuwa tu nataka kuangalia, mnajua kuna wengine wamesema nataka ubunge, nataka nini, lakini zile nilikuwa katika njia zangu za kuambia tu jamani, Mboni Show ipo, Mboni Show inarudi, Mboni Show inaanza kuruka siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 2020, TBC 1 saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo Mboni Show rasmi leo inaanza kuruka, na show ambayo itaruka leo ni itakuwa very interesting kidogo. Ni show ambayo inahusu mambo ya wanawake, tukizingatia ni siku ya wanawake. Show yangu leo nitakuwa na Mama Terry, mama yangu, nitakuwa na Dr. Dina, nitakuwa na kipenzi changu Lilian Mwasha. Kwa hiyo naomba usikose kutazama TBC 1 leo saa 3 kamili kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa show ya Mboni Show. Siwezi kuwa hapa mimi bila kuwa na wadhamini. Mboni Show haiwezi kuruka bila wadhamini. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kabisa kusema asante sana kwa sponsor wetu mkubwa, main sponsor, ambaye si mwingine ni Serengeti Lager. Kwa hiyo Mboni sasa hivi niko na Serengeti Lager kama mdhamini mkubwa wa Mboni Show. Na pia niko na mdhamini mkubwa ambaye huyu ana sifa zake kidogo, nitazileta baadaye nikija kutoa sababu zangu kwa ajili ya wanawake ambao wameweza kunisupport. Nitakuwa na ZSSF. Huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii kutoka Zanzibar. Nashukuru sana ZSSF na mwakilishi kutoka ZSSF all the way from Zanzibar, angalau na yeye mumsikie maneno mawili matatu. Bosi wangu kutoka Serengeti ambaye ni Anita Msangi alishindwa kufika leo kwa sababu leo majukumu yalikuwa ni mengi, na ukizingazia ni siku ya wanawake duniani, na yeye alikuwa na activities ambazo anafanya. Kwa hiyo
ZSSF Zanzibar, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Na kwa nini leo tuko hapa? Tuko kwa sababu ya kumdhamini Dada Mboni katika kipindi chake cha Mboni Talk Show. Na why ZSSF? Kwa sababu Mboni tuko naye sana Zanzibar, anakuja katika activities zetu, tunamwalika, anashiriki na sisi, lakini na sisi pia tumeona ipo haja ya kushiriki naye katika kipindi chake na kumdhamini. Lakini pia upande wa ZSSF tunajitangaza mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kwa upande wa pili wa muungano. Na kwa sababu huku Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, tunao wanachama over the country. Zanzibar wapo, lakini Dar es Salaam wapo, mikoa mingine wapo wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, si Zanzibar peke yake. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kumdhamini Dada Mboni katika kipindi chake, lakini pia na sisi tunapata fursa ya kuweza kuitangaza taasisi yetu ili iweze kutambulika Tanzania nzima, na katika malengo yetu ni kutambulika katika nchi yetu pamoja na nchi za jirani.